Yes, kuna feedback nataka kuwapatia tangu nipatanishe Collins na Joy. Ukiangalia hapa, huyo ni Collins, yule disability nimemnunulia instrumental power kwa sababu ameishi siku 5 na mrembo wake na wanaangaliana tu. So leo imebidi nitatue shida sababu walikuwa wamekosana. Kumbe kukosana ilikuwa ni maneno tu ambayo hawako wamesikizana vile wanaanza na formula.
Leo Joy amenipigia simu akiwa in distress akiniambia kwamba kuna mmoja ambaye ameita Collins kwenda town na akasema lazima aende na yeye kwa sababu hawezi enda akiwa kwa hiyo condition. Wakafuatana na yeye mpaka town. Wengine wakisema kwamba ati ile pesa mnachanga ati Joyce ana misuse. Hapana, tumeangalia kwa statement iko sawa. Kwa hivyo wale ambao mnatembeza information ambayo ni mbaya mwache. Kwanza nataka kushukuru Joyce, alimchoose huyu jamaa. Viwete ni wengi wako town, disability ni wengi wako town, lakini hakuna mwanamke amejitolea kwenda wasaidia. Kwa hivyo wale mnaharibia Joy jina mwache. Na huyu jamaa pia alikuwa amepost kwa sababu ya emotions, but amedelete na ameapologize. So nimewakalisha wote wawili pamoja, nimejua mahali shida iko, nimetatua na sasa wataenda waishi kama familia. Collins unajua alikuwa amenyamaza sana, na unajua ni mwanaume mwoga. Nimemwambia kuwe mwanaume sasa, take charge. Wewe ndio you are older than your girlfriend, take charge. Hakuna haja unalala kwa nyumba kitanda moja hata hujui maneno ya mwanaume. So be a man. Ama ni aje? Si ndio Joy? So I think tumemaliza. Tumewasikiza. Huyu amekuja ku witness ni wale wa TikTok unaitwa nani? Amekuja ku witness na huyu pia ame witness na tumemaliza hiyo story. Kwa hivyo nataka sasa niwapeleke na nimewambia sasa waende waanze maisha. Kwa sababu amekaa siku 5 na Collins akasema kwamba mgongo inauma, sasa akuwe mwanaume. Go do what a man can do. Kama ni ile Collins, ni kweli. Wewe unanyamaza hata huwezi ongelesha bibi kwa nyumba una expect afanye nini? Sasa atakuwa live TikTok throughout. But hata hivyo they need to be supported. Pole. Najua watu wamekuharibia jina. I'm sorry about that. Amevumilia, wamemharibia jina. Msimharibie jina. Sorry about that. Watu mmemharibia jina. Don't do that. But still kwa sababu wamechukua nyumba hata rent na pia walichanga 25,000 ya nguo. Huwezi nunua 25,000 ya nguo na msibudget kwa rent ya mwezi ujao. Pia mwezi nunua simu expensive na wana rent ya kukula. Kwa hivyo kama mnataka kuwa support, msipeane conditions. Kwa sababu huyu msichana ni mdogo lakini anapiga hesabu. Nikinunua hizi nguo tutalipa nini rent, tutakula nini? So I'm under pressure, ameenda akanunua simu. Simu mpya iko wapi? Ndio hii. Amemchukulia simu ndio hii mpya. Sasa hata ile alikuwa wamesave ya rent imekuliwa. Niambie ile namba ya simu mwenye anataka kwa support wa support 07 011 011 72 61 507. So pole pole sana, don't cry, usilie. Na wale mnaharibia jina, kama mna support wa support, wacha kuwapatia conditions. They deserve that support, but if you are supporting them, don't give them conditions, because sasa hiyo pressure ndio hiyo. Collins ndio hiyo, akona nguo mpya, akona nguo mpya. So the two, mimi nimemaliza mapatanisha. Ile kitu ni kwamba Collins amelala kwa class, so leo usilale kwa class, sawa? Sasa wewe unaishi na mtu unalala kitanda moja wiki moja umelala kwa class. Joy, chukua mtu wako peleka yeye nyumbani. Actually leo nawalipia hoteli walale, na nataka hata waende wajuane hali yao, toka hapo sasa waanze kuishi kama boyfriend na girlfriend ambao wanajua maneno ya wanafaa kufanya. Hiyo najua itafungua ile uoga wako nayo, itapeana confidence, watazoeana. Na unajua is part of being together, boyfriend and girlfriend. Naishi nyumba siku 5 bila hata kujua ni nini. Collins, ama mguu ni mguu moja tu inafanya kazi, hii imesimama hii yenye haijaumia.
Hiyo iko sawa.
Yote inafanya kazi, hiyo ingine mbili. Na tena tukarudisha hii. Sasa miguu tatu kama iko sawa, sasa ndio ufanye kazi. Nendeni nyumbani. Kwa sababu Collins ni mwoga, nimewapeleka wapimo wajuane hali, ndio jamaa aende apange maneno ya uzazi. Sababu hamwezi ishi na mtu siku 5 ushike msichana alafu expect akue sawa. Nimewapeleka hapa wapimwe kwanza ukimwi, wajuane kwamba hali yao iko sawa na niwanunulie condom waende waanze nao maisha.
Nimewapeleka hapa ndio nataka waende wapime. Collins, kuja hivi tupime hii maneno. Oi, ni aje? Si tupatie hizo kiti tu wajipime hapa.
Wanataka kujipima hapa.
Maneje Collins? Wewe pia bwana, acha kutuangusha wanaume. Unalala kwa class? Unasundoka?
Mm.
Uko ready kumhost?
Mm.
Hata leo?
Mm.
Kama mmependana, tuanzie pale Mbagathi, muende Mbagathi nyinyi wawili, ama si lazima Mbagathi, hapa tao mpite mahali mjijue hali yenu kwanza, ama ni aje? Na utapenda huyo msichana ama utaenda kumwati break urudi kwa nini?
Siwezi, ndampenda.
Ama utarudi kwa crime?
Siwezi. Yeah, siwezi kuangusha, siwezi fanya, siwezi.
Na umempenda kutoka kwa roho yako?
Ukweli ya.
Mrembo, si unaona jamani mwani sana. Hakuna chali mwingine utaipata kama huyu. Kwa sure. Hebu hagi mtu wako. Unajua sometimes. Wananchi wa Nairobi na wa Kenya na wasalimu wa mjambo. Kwa wale ambao mnanitizama, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Jamaa ambaye mlimtizama hapo awali hakuwa na mguu moja. Leo ako na mimi hapa na yule mwanadada ambaye alikuwa amempenda na akasema kwamba apatiwe yeye, ataona vile watafanya na yeye, wataishi na yeye. Pia akasema apatiwe ajioshie. Ndio huyu. Hebu muulize ndugu, vipi? Hebu tueleze, tupe feedback.
Feedback ya mimi niliongea na Joy, tukaelewana, tukasikizana.
Niko kwa ofisi kama. Wale ambao mlikuwa mnamuona ndio huyu. Alikuwa na mguu mmoja, amepewa mguu wake. Hebu inua juu watu waone. Amewekewa mguu ndio huu. Nataka confirm, eh? Ndio mguu ashaekewa. Huu ni yule Collins ambaye alikuja kwa ofisi yangu, anatoka Kitale. Alikuwa ako tu na mguu moja na tumempeleka pale J-Pool Westlands. Amewekewa artificial leg. Sasa anaweza tembea na nilimhakikishia kwamba nitamsaidia. Akishapata miguu yake mbili, yule ambaye anaweza mpea kazi amsaidie apate kazi. Na pia kuna huyu dada pia ambaye alijitolea kwamba watajuana na yeye, wapendane ili waweze kuoana. Mungu akifungua njia. Unajua pia huwezi jua bahati yake, labda yule ndiye ameibeba. Mrembo ndio huyu. Si kwa sasa hajajua kutembea vizuri, ndiye anaendelea kujifunza. Hebu njoo. Unaweza songa. Ndio anaendelea kujifunza. Ndio amewekewa, ameambiwa ata train ndio aweze kutembea. Ndio mrembo hapa ambaye ni yule alisema wampatie kwamba yeye aweze kumchukua wajuane kisha awe mpenzi wake. Kwa hayo ni wawili wanaopendana. Ni aje ndugu yangu, changamka ama wewe ukiyafurahia?
Niko poa.
Eh? Najua unakaa umeshtuka, eh?
Niko poa.
Hebu nieleze.
Ni furaha tu inaniua.
Eh?
Ni furaha.
Ati furahi na kuua.
Yes.
Haujaamini kwamba ungekuwa na mguu.
Yes, yes. Ilikuwa siamini.
Ukakuja kwa ofisi yangu, ukakuja nikusaidia upate mguu na on top of it ukapata mrembo.
Yeah. Ukweli. Ukweli.
Umeongea na huyu mrembo, mliongea lini na yeye mwisho?
Tunaongelea asubuhi, nilimpigia simu nikamwambia nimefika.
Eh.
Akaniambia pia yako anakuja.
Eh.
Yes.
Sasa mrembo, jamaa unamwonaje? Mtaenda na yeye ama onaje wewe? Hebu zungumza kwa sauti ndio watu wakusikie. Wale wanatizama, kwa sababu leo ndio mimi niko nao ya mwisho, kutoka hapo nitawafuatilia baada ya miezi 2-3 nione vile mnaendelea. Unaonaje? Are you okay? Are you happy ama unataka
Nimefurahia sana amepata mguu and I'm okay with everything.
Hata kama watu wanaongea kwa mtandao vibaya.
Mm.
Kuna wengine wanasema alikuwa okay. Kuna wale wanasema huyu jamaa alikuwa mwizi. Hilo unalichukuliaje?
Nasema kila mtu anaweza badilika. Si mi siwezi kana ati niseme hakuwa mwizi. Maybe alikuwa, lakini everyone can change. Mm.
Ndugu, ni kweli ulikuwa unapiga ngeta, ulikuwa mwizi, si ndio?
Yes. Yes.
Sema tu kweli.
It's true.
Eh?
Yes.
Na umekubali yenyewe, kila mtu anapitia. Unajua
Nilianza kujitegemea nikiwa mdogo sana.
Oh, ulianza kujitegemea ukiwa mdogo. Uliachwa na babako, mama pia kwa anakusaidia, ulikuwa unaishi kwa kina mama, walikuwa wanakudharau, walikuwa
Yeah. Ukweli. Watu badilika, but hata mimi nashukuru Mungu alipatia second chance cause haikuwa rahisi. Yeah, mimi nashukuru Mungu sana.
Wale wanatutizama naomba mrekodi. Jamaa ameongea ukweli. Si kupenda kwake. Demu amesema yeye ni amesomea criminology, kwa hivyo atamuelewa, eh? Criminology inahusiana na nini?
Crime. Crime justice system.
Historia ya crime. Peana namba ya simu.
011 72
011 72 61
61 507.
507. Nani huyu? Ehe, kuna huyu anaitwa kuna mtu amewatumia fare hapa. Amewatumia fare 1500, hiyo itafika Western kama atarudi leo, lakini mkikubali kwenda pamoja. Unajua mimi nashikanisha ambao Peter Joseph, asante sana kwa kutumia wao fare. Kuna watu walikuwa wameanza vitina, jamaa amejikubali. Ako na past yake ambaye alikuwa anapiga ngeta ndiye survive kwa sababu alikuwa mtoto anaishi kwa kina mama yao, alikuwa anadharauliwa, hakuwa anasaidiwa. Na kweli ako na past yake ambayo iko na crime ndani yake.
Ndani yake.
Na umejikubali. Ongea kwa sauti.
Yeah, ni ukweli. Yeah.
Uko na past yako.
Yeah, kule Matisio Kitale. Yeah, nilikuwa na kikundi na mapigano nilikuwa natembeanga na wao. Yeah.
Na wote mlikuwa mnapiga ngeta, kuna wale wamededi, wewe ukasurvive. Na Mungu akakupatia second chance.
Ukweli kuna yeah, ukweli, yeah.
Na sasa baby girl hapa amesema yeye amesomea criminology atamanage. Unajua watu wawili wakipendana wataishi pamoja. Na jamaa akienda alikuwa anafanya hivyo ndio survive. Si mtu upenda kuiba. Mrembo, wewe umekubali mtu wako?
Nakubali.
Hebu eleza hapo watu wale wanakutizama, why did you love him?
Anauliza bwana,
Survive na yeye. Na kutoka hapa nataka niwaambie wapitie pale Mbagathi, waende wapime, wajijue hali yao, ndio wakianza kudate mapenzi. Unajua hata gari kabla ununue lazima ufanye road test. So muende mpime huko Mbagathi, mjuane hali ama ni aje?
Ukweli.
Si hata gari ukinunua lazima ufanye road test.
Yes.
Lakini unajua mguu imeumia ni hii. Mguu imeumia ni hii, miguu ingine iko sawa. So mrembo yeye amekubali, wataenda na yeye. Na mimi na wish you all the best.
Asante.
I wish you all the best.
Asante sana.
Kwa wale mnatutizama, manzee watumie wachangie kitu waenda kuanzia maisha. Huyu jamaa hatutaki arudi ushago.
Kweli kushago maisha ni ngumu hadi. Maisha imekuwa ngumu kwa hadi we.
Maisha imekuwa ngumu. Hebu acha tu delete messages ndio tuone ngapi watu wametuma. Ushago maisha ni ngumu.
Yeah.
Delete messages. Eh?
Ushago nimekapitia tu. Hata siku mbili nimeenda huko.
vitu ile vitu za kitambo.
Nimekapitia tu juu.
So tutawacha nyinyi na mrembo, muende muongee, mkubaliane, mkiwa ready kama mnataka hiyo maneno, yaani mwanze maisha. Mrembo, uko ready kumhost hata leo? Kwa hivyo mimi ile kitu nasema ni hii. Kama mmependana, tuanzie pale Mbagathi, muende Mbagathi nyinyi wawili, ama si lazima Mbagathi, hapa tao mpite mahali mjijue hali yenu kwanza, ama ni aje?
Yes.
Toka hapo mkienda nyumbani mko sawa.
Yes.
Si ndio ndugu?
Ni ukweli.
Na wewe utapenda huyo msichana ama utaenda kumwacha break urudi kwa nini?
Siwezi, ndampenda.
Ama utarudi kwa crime?
Siwezi. Yeah, siwezi kuangusha, siwezi fanya, siwezi.
Na umempenda kutoka kwa roho yako?
Ukweli, yeah.
Mrembo, si unaona jamani mwandi sana. Hakuna chali mwingine utaipata kama huyu. Eh? Kwa sure. Hebu hug mtu wako. Unajua sometimes. Mpatie hata peki ndio tuone kweli unampenda. Unaogopa kupea peki ama hiyo ni kwa ya bedroom? Si hata kwa kanisa wanasema kama unampenda mtu wako mpe pusu. Mwa. Ama hiyo ni ya bedroom. Ama uko na mtu mwingine, hii ni kipindi huko unatuchorea.
Hapana.
For sure. Ndugu yangu.
Yes.
Manze usi heartbreak huyu chali.
Tuko ngapi wame kata simu?
Usi heartbreak huyu chali. Na chali usi heartbreak huyu demu.
Mimi siwezi.
Eh? Sasa chali ndio huyu amewekewa mguu artificial leg ndio hii amewekewa. Saizi ako sawa.
Masi ucomment namba. Nipe.
Saizi ako sawa.
Eh.
Wako na huyu mrembo wake ndio huyu. Na kwa sasa
Mrembo amesema yeye wako ready waende waishi na yeye, waanze maisha, atamhost na wale ambao mnataka kuwa support hawa wawili, kwa sababu mrembo alimpenda na Chalia alimpenda, nimewakutanisha.
Uliza pia namba.
Na leo ndio nataka kufanya hii ndoa mimi kama pastor. Nataka niwashikanishe muende mwanze maisha. Nataka niwashikanishe.
Huko FB. Uliza fare inatumwa wapi?
Niwashikanishe nimalize hii maneno. Eh? Hey, mko ready niwashikanishe tumalize hii maneno? Biblia iko pale. Eh? Unajua bila kuanga na Biblia ready. Biblia ndio hiyo. Nataka niwashikanishe tumalize hii maneno. Mimi kama katibu mkuu wa mazingira na ni Mkristo, nataka niwashikanishe na nyinyi kutoka hapa msikai kwa sana. Na Mungu naomba wajalie hawa wawili. Sababu unajua si lazima ndoa inashikanishwa hata kwenye ofisi ya serikali. Naomba mkitoka hapa, hata wale vijana ambao mko kule nje, ambao mko kwenye crime, na wale pia ambao mmereform kama huyu ndugu yangu, mimi nimewish you the best. Mbele ya Mungu, I wish you the best.
Asante.
This lady is very beautiful. You are very beautiful. You are very handsome.
Tunafika ngapi?
Umemkubali mtu wako. Imefika 7,000, nataka ifika hata 20,000 waende waanzie maisha. Ile kitu mtafanya sasa, kama umempenda mtu wako, mpatie hug na umpe busu hii peck, tumalize hiyo maneno. Patia mtu wako hug na umpe peck. Wewe acha kwa. Kwani upendi mtu wako? Ni kipindi unachorea hapa, mko na chali unacheza kipindi.
Hapana.
Patia yeye peck. Wewe patia yeye peck bana. Peck ni kwa lips. Ama hiyo ingine ni bedroom. Sawa, nimemaliza. Mimi nimewashikanisha.
Asante.
Eh? Sasa uko sawa ndugu?
Yaani niko sawa.
Uko na furaha?
Yaani niko na furaha kabisa.
Mrembo usiende kuacha kuchalia ateseke huko mahali mnaenda. Sasa si mwa release, mnataka kuambia nini Wakenya wenye wanawachangia na wanawatizama hii ndoa nimeshikanisha leo?
Mimi nashukuru kila mtu na Mungu awazidishie.
Wa promise hutaahati huyu jamaa.
Siwezi kubali.
Hautamhati.
Siwezi kubali.
Hautamkubali ateseke. Hautakubali arudi kwenye street. Akirudi kwenye street fanya nini?
Haizi rudi. I will take care of him.
Na wewe ndugu unasema nini juu mrembo sasa mshapendana?
Kwanza mimi nashukuru wale Wakenya walisoma na sisi. Ya, nasema asante sana. Ya, na Mungu awabariki na wazidishie. Ya, bado tutakuwa tukiongea na wao. Ya.
Hivyo.
Ya, hivyo tu ndio nitawaambia.
Na huyu mrembo umempenda?
Ya, mimi nimempenda kutoka roho yangu. Yes.
Uko sure?
Niko sure, sijalazimishwa na mtu, yaani kutoka kwa roho yangu mimi mwenyewe. Yes.
Sawa sawa. Me wish you all the best. Tumemaliza harusi. Mchango ni pesa ngapi imetumwa? Wale wameshapendana na apendi huyu demu amesema hataki mwanaume mwenye ako na miguu mbili, sasa anataka kama huyu. Kama ni uongo?
Ni ukweli.
Eh? Waambie tu ukweli, sio sema hutaki mwenye ako na miguu mbili amekutesa.
Eh, amenitesa.
Na pia huyu mrembo mnaweza mpata pale TikTok, anaitwa Joy. Joy nani?
Joy Official 0141.
Joy Official 0141. Huyu ni bwana na bibi. Huyu ni Miss Collins. Eh? Joy Miss Collins. Na Collins sasa ako na bibi. Na kwa leo wakitoka kwa hii nyumba wapitie katika hospitali wapimwe kwanza, wajue hali yao. Alafu unajua Collins huwezi chukua gari yenye hujafanya test drive. So unajua gari lazima ufanye test drive. Na yeye ndio siwezi yani na gari yenye hujui kama inafanya kazi. So waende kwa sababu sasa wamekuwa familia, waende waanze maisha. Sasa title yangu mpya ni katibu mkuu wa mazingira, upatanisho na usaidizi. Na Wakenya wale ambao mnanitizama, ambao mnataka kuwasaidia ama kunisaidia pia mimi niendelee na ile kazi ya kusaidia wale street family kuwatoa pale ndio niendelee kusafisha jiji. Namba yangu ni 0720 83 66 34. 0720 83 66 34. So, hii ndoa tumemaliza, tumewashikanisha. Ako na mguu sasa, alikuja bila mguu, saizi ako na mguu. Jamaa wetu alikuja bila mguu, saizi ako na mguu. Na utamtafutia nguo za kuchange, apumzike, alafu mfanyishe mazoezi, na pia mtakuwa mnaingia live, tunaendelea kuwa support. Na mimi mtaweka kwenye wall yangu, Wakenya waendelee kuwa support. Sawa, na pia huyu mrembo amefanya criminology, ile anaweza mpatia kazi tafadhali. Amefanya nini criminology? Yule anaweza mpatia kazi kwenye kampuni yake. Najua kuna ma CEO mnanitazama hapo, Namba yake ya simu hiyo amewapea ni 011 72 61 Mpatie kazi ili aweze kuchunga huu chali.
72 61 507.
Si iko sawa? Mko sawa? Sawa, kwa wale ambao wamejoin, pea mzee wako hug na mumpeleke nyumbani. Si mimi nimemaliza harusi. Harusi tunayo hatuna. Nimemaliza harusi. Sasa wacha niende kazi. Hii inaitwa wedding pollution, which is a good pollution. Mapenzi pollution. Jamaa kuna mguu sasa.